Uhamasishaji wa matumizi ya gesi unaendelea visiwani Zanzibar, ambapo jumla ya mitungi 900 imegaiwa kwa wananchi wa jimbo la Kikwajuni, na lengo la kutolewa kwa mitungi hii ya gesi ni kuhakikisha matumizi ya nishati ya kuni pamoja na mkaa yanaondoka ili kupunguza uharibifu wa mazingira.
Ame sasa kutoka kwenye matumizi ya mkuni na mikaa kuja katika matumizi ya gesi. Faida ya kufanya hivyo ni nyingi na ni kubwa. Tumezoea, tunadhani kwamba tukitumia makaa tunaokoa fedha, lakini kimsingi kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu, gharama za matumizi ya makaa ni kubwa zaidi ya gharama za matumizi ya gesi. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kutumia makaa au kutumia kuni ambazo zinakwenda kuleta madhara ya kiafya, lakini vile vile zinakwenda kuathiri mazingira.
Nchini Tanzania wananchi 33,000 wanapoteza maisha kila mwaka kwa kuvuta moshi na chembe-chembe zinazotokana na mkaa na kuni. Kupika na gesi ya Oryx itatua jambo hii.
Kupata gesi hii tumefurahi sana kwa vile itakuwa urahisi kwa matumizi nyumbani, itasaidia watoto na mke wangu itamsaidia pia.
Pamoja na mambo mengine, wananchi wamehimizwa juu ya swala zima la kuacha kukata miti ili kuweza kutunza mazingira. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.